Utajiri wako ni bomu la kujilipulia siku ya mwisho au ni ndege ya kupeleka mbinguni? Ndugu wapendwa katika Kristo, katika Dominika hii ya 26 ya mwaka B wa Kanisa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupatia wasaa wa kusimama tena mbele ya hili fumbo kuu la maisha yetu, fumbo la sadaka takatifu ya misa, kulitafakari. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Na leo Yesu kabla ya kutulisha mwili na damu yake, anatuandaa kwa neno lake zito la siku hii ya leo, na anatuuliza kama sisi, wewe au mimi, ni mtafutaji, msakanyaji, na unafanya kazi ili uwe na maisha mazuri, ili uwe tajiri. Yesu anasema sikiliza. Je, utajiri wako au utajiri unaotafuta, je, ni bomu la kujilipua siku ya mwisho au ni ndege ya kupeleka mbinguni? Dunia imetufundisha kwamba utajiri wa kimwili, pesa, mali ni jambo la fahari. Lakini je, huo ndio mwongozo wa safari yetu ya kuelekea mbinguni? Wakati mwingine tunafahamu tu kuwa utajiri huu ni kama msumeno wenye makali kuwili. Unaweza kujenga au kuharibu, kubariki au kulaani. Lakini tusiposimama mbele ya kilio cha maandiko matakatifu siku ya leo, lazima tusimame tujiangalie kwenye maandiko matakatifu siku ya leo. Tunaona katika kioo hicho picha halisi na ya ajabu kuhusu maisha yetu ya utafutaji, wapendwa. Tunaona kwamba utajiri wa kimwili na wa kiroho vyote ni karama kutoka kwa Mungu. Narudia, utajiri wa kimwili au wa kiroho vyote ni karama kutoka kwa Mungu, lakini zinapaswa pia kutumika kujenga mwili wa Kristo na jamii nzima ya wale wanaotuzunguka, si kwa ulafi, uchoyo wala ukandamizaji. Yesu mwenyewe alituonya juu ya hatari za utajiri pale aliposema, ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Itakuwa rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Nasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 23 na kuendelea. Ninyi si watafutaji? Na hata leo kuna wengine hawakuja ibada, wengine hawataenda kabisa Dominika kusali Dominika, kisa wanasaka pesa. Leo tunapovuta pumzi hii ya neno la Mwenyezi Mungu, tutauchunguza utajiri wa mwili na wa roho kwa undani, tukikumbuka kwamba kila mmoja wetu awe na fedha nyingi au awe na karama za kiroho, amepewa jukumu moja tu: kushirikiana na wengine katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Kama Mtume Paulo anavyosema, tumepewa karama tofauti tofauti sawasawa na neema tuliyopewa. Barua kwa Warumi sura ya 12 aya ya 6. Lakini je, tunazitumia vipi karama hizi? Sehemu ya kwanza tuangazie juu ya utajiri wa kimwili. Je, eti utajiri wa kimwili mfano mapesa huwa ni fimbo ya kuwanyanyua watu au ni bakora ya kuwavunja vunja wengine? Kuna siku nilikuwa napiga stori, napiga soga na vijana mahali fulani, nikauliza swali hili: hivi mtu kwa mfano ukalima shamba lako ekari moja ya nyanya ukapata milioni 50 na ni miezi 3 tu umelima, utafanyaje? Kuna kijana mmoja alinijibu akasema, nitaenda pale Redstone au sehemu nyingine kwenye kumbi ya starehe niweke heshima kwanza, nikate kiu kama kreti mbili za bia hivi na high life tatu hivi, nizime data kabisa, alafu nikizinduka padri ndo nitapata akili, what is next? Mwingine akasema hapana, mimi usiku huo huo hautapita, nitapanda basi hapo highway, jioni yake niende kumchumbia Kajala au Zuchu, hawezi kataa pesa, maisha buku. Mwingine akasema Nikipata tu hizo hela mkononi, nitakuja hapa parokiani nimuulizie padri kama vile nahitaji huduma ofisini. Halafu nikienda ofisini nikakutana naye, simsalimii wala sifanyi chochote, namkata kofi moja hadi anguke chini, halafu nampa milioni 5 kama pole. Mtume Yakobo anatupatia taswira kali kuhusu matumizi mabaya ya utajiri wa kimwili. Tumesikia somo la pili, ameongea kwa ukali kwenye hilo somo la pili anaposema, haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe, kwa sababu misiba yenu itakayowajia. Mali zenu zimeoza, mavazi yenu yameliwa na nondo, dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia siku ile ya hukumu, nayo itakula miili yenu kama moto. Waraka kwa Yakobo sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 6. Ndugu zangu, pesa, mali, magari ya kifahari na kadhalika ni kama mbawa za tai zinazoruka juu, lakini tunapozitumia, je, zinazopeleka mbinguni juu au tunarukia kwenye shimo la giza la uchoyo na anasa, yaani motoni, kule moto wa milele au uzimiki? Yesu alisema funza wake hawafi. Yesu anatuambia wazi, jiwekeeni hazina mbinguni. Huwa tunaimba jiwekeeni hazina yenu, hazina yenu mbinguni. Basi maana hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Injili ya Mathayo, nenda kasome sura ya 6 aya ya 19 hadi ya 21. Utajiri wa kimwili ndugu zangu sio dhambi. Dhambi ni jinsi tunavyotumia vibaya utajiri. Kuna dhambi ambazo matajiri huwa wanazifanya. Dhambi za matajiri, kama wewe ni tajiri sikiliza. Dhambi za matajiri ni hizi hapa, acha uokoke. Ya kwanza, mtu akishaanza kunogewa pesa, pengine asipoipata wakati mwingine anaanza kupora pesa za watu wengine, mashamba au mali za wanyonge, kwa mfano mirathi. Tena anafanya hivyo kwa hila na kutumia nguvu ya pesa. Mbili, kuwatumikisha waajiriwa masikini bila malipo stahiki. Sikiliza wewe tajiri. Tatu, kufanya anasa na kujifurahisha kwa tamaa, ufujaji wa mali. Nne, kuwahukumu wenye haki na kuwaua kwa nguvu ya fedha, kama tunavyosikia mauaji nchini kwetu leo hii, watoto kuibiwa, kutekwa, pesa inatafutwa. Halafu Ezekieli anatuonya kwamba fedha zetu na dhahabu zetu hazitatuokoa siku ya ghadhabu, siku ile ya mwisho. Nenda kasome kitabu cha Ezekieli sura ya 7 aya 19. Je, hivi tunafahamu kuwa masikini walio wengi katika dunia hii ni matajiri katika ufalme wa Mungu? Hekima ya Sulemani inasema tutamnyima maskini haki zake, lakini Mungu atamlinda mnyenyekevu. Nenda kasome Hekima Sulemani sura ya 2 aya 6 hadi 20. Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Mungu amechagua watu ambao ni maskini katika ulimwengu huu ili wapate kuwa matajiri katika imani na kupokea ufalme alioahidia wale wanaompenda. Soma waraka kwa Yakobo sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 6. Maskini hawa ndio matajiri mbele za Mungu, ndugu zangu. Lakini sisi matajiri tumeweka wapi tumaini letu? Ninyi matajiri mmeweka wapi tumaini lenu? Utasema ah, mimi sina pesa. Lakini hapa tunazungumzia moyo wa mtu, moyo unaotamani. Moyo wangu umesimama wapi kuhusu swala la kushika pesa mkononi? Nikishika pesa naifanyia nini? Ndugu zangu, toa ni moyo, sio tajiri. Kuna mwingine akipata hatoi kwa moyo kusaidia familia, ndugu, jamaa, marafiki, maskini, kusaidia kanisa, kazi za ujenzi za kanisa. Hapana, yeye kazi yake ni kumwagilia moyo wake tu. Kila mtu ana cha kutoa, ndugu zangu. Wahenga waliwahi kusema hakuna maskini kiasi kwamba hana cha kutoa, wala hakuna tajiri kiasi kwamba hana cha kupokea. Kutoa ni moyo, tupunguze kumwagilia moyo ndugu zangu. Tutoe, tutoe ili iingie nyingine, na tuwe tumeweka hazina kwa ajili ya familia, jamii, vizazi vyetu vijavyo, na zaidi sana tuweke hazina yetu mbinguni ndugu zangu.
Baada ya kuelezea utajiri wa kimwili, yaani mali na fedha, hebu tuangalie utajiri sasa wa kiroho. Kuna mwanajeshi mmoja aliokolewa na ajali mbaya sana ya ndege kwa sababu alitumia karama yake ya kujali na kupenda watu. Kuna ndege mmoja ndogo kabisa ya watu watano iliyokuwa inatoka Kia kuelekea Dar es Salaam. Walipanda abiria watano. Sikiliza, alikuwa mgombea mmoja wa ubunge anaenda kwenye mkutano wa chama Dar es Salaam, na kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi siku za karibuni. Pia alikuwepo daktari mmoja ambaye alikuwa anawahi upasuaji wa mgonjwa wa figo, kidney transplant, kule hospitali ya Muhimbili. Alikuwepo kwenye ndege mtoto wa darasa la tatu, likizo imeisha, anarudi shuleni sasa, anasoma international huko Dar. Alikuwa amevaa begi lake mgongoni, begi la shule. Pia alikuwepo sharobaro mmoja sopsopu tajiri, anakwenda kwenye biashara zake. Lakini pia alikuwepo mwanajeshi ndani ya ndege. Watu wangapi? Watano. Ndege ilipokuwa angani ikapata hitilafu ya mafuta. Rubani akatangaza, jamani, nitangulize samahani na pole nyinyi kwenu. Sitaki kusema kuwa ni salamu za rambirambi, lakini kila mmoja ajitahidi kumwomba Mungu wake. Ndege imeisha mafuta na italipuka ndani ya sekunde 60 zijazo. Napenda kwa taarifu kuwa tuna parashuti 4 tu ndani ya ndege. Basi mnaweza vaeni maparashuti, fungueni mlango, mruke, mjiokoe wenyewe, mtakuwa salama. Mtu akikosa tutaparangana wote huku ndani. Tujitahidi, kila mmoja ajitahidi na muombe Mungu wake tuwe salama. Basi kamaliza kuongea, maiki kazima na kila mtu akabaki mdomo wazi. Wengine wakaanza kuhaha na kuhangaika na kupiga mayowe. Kila mmoja alisali kwa lugha yake kumwomba Mungu amsaidie. Wakati kila mtu anajaribu kuokoa uhai wake, wakaanza kunyang'anyana maparashuti. Sikiliza, wakaanza kunyang'anyana maparashuti. Survival for the fittest. Hiyo ni principle ya kuwa kwenye jango, ukiwa msituni. Achia, achilia ya kwangu, mimi naanza kuruka wa kwanza. Basi mgombea wa ubunge akabahatika kuvaa parashuti, wakawa wanavuta vuta kwa nyuma, wewe acha la kwangu hili. Basi akasema, jamani, niachieni, mimi ni katibu wa kikao cha chama na kwenda, niache niende, nisipofika itakuwa tatizo. Basi akaruka. Daktari naye alikuwa kwenye ndege, naye akafanikiwa kuvaa parashuti akaruka. Akasema mimi naenda kumfanyia operation mtu anaumwa figo, naye akaruka. Yakabaki maparashuti mangapi? Maana alikuwa manne, yakabaki mawili. Basi yule sharobaro ambaye ni tajiri Msukuma akasema, jamani, kuna mzigo wangu unaingia bandarini, lazima niende tu aisee. Naye akachukua parashuti lake, huyo akaruka. Basi mle ndani wakabaki abiria wawili na parashuti moja. Yule mwanajeshi mwenye karama ya kujali na kupenda watu wote, wakahangaika, watu wote walihangaika kugombania maparashuti ili waokoke, ili waokoe uhai wao. Lakini yeye alikuwa anaimba tu kimoyomoyo, chenja zile za jeshi, mimi ni mwanajeshi wa ulinzi wa wananchi, nadumisha uhuru na umoja wa taifa. Kwa maafa, majanga, hujuma na hali mbaya, natoa msaada na ushirikiano. Pongezi amiri jeshi mkuu, la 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 la, hawa sisi wa taifa, kwa uongozi bora wa majeshi, mimi ninakutumaini. Walikuwa narudia wakati wote, utaona wanagombana, yeye hana shida, yeye anayo. Mimi ni mwanajeshi wa ulinzi wa wananchi, nadumisha uhuru na umoja wa taifa. Kwa maafa, majanga, hujuma na hali mbaya, natoa msaada na ushirikiano. Pongezi amiri jeshi mkuu na wasisi Tanzania, kwa uongozi bora wa majeshi, mimi ninakutumaini. Basi yeye alikuwa akijipa moyo namna hiyo, ile mtoto akuweza kushindana na wale watu wazima ili apate la kwake la kurukia. Sasa mwanajeshi akamgeukia mtoto akamwambia, chukua parashuti lilobaki uruke nalo. Mimi ni mwanajeshi, ni mlinzi wa taifa, siogopi kufia nchi yangu nikiwalinda raia. Yule mtoto akawa anamwangalia mwanajeshi tu usoni, hajibu chochote. Mwanajeshi akamwambia, acha upumbavu mtoto, utakufa wewe. Nimesalia sekunde 5 tu, njoo nikuvalisha haraka uruke uokoke. Ni mwanajeshi akashangaa sana, imekwaje? Imekuwaje huyu mtoto anakaa kimya?
Basi yule mtoto akabidi aongee, akasema, baba, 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 baki maparashuti mawili. Yule mwanajeshi akashangaa sana, imekuwaje nimebaki mawili? Maana libaki moja. Mtoto akasema yako mawili. Yule mtoto akajibu akasema, yule sharobaro msukuma tajiri ameninyang'anya begi langu la shule, akifikiri ni parashuti, ameruka nalo. Kumbe lo, imebaki mawili. Wakavaa, wakaruka salama. Sharobaro na begi lake la shule atasha, pesa zake hazikumsaidia. Tenda wema, nenda zako. Karama za Roho zitakuokoa na hatari nyingi sana, wapendwa. Hapo naomba tuingie sehemu ya pili. Kuna utajiri wa kiroho. Unapaswa kuwa ni nuru katika giza la maisha ya watu wengine. Je, utajiri tulio nao wa karama mbalimbali za rohoni na kila mtu anao kwa kweli, kila mmoja amepata talanta yake. Je, utajiri huo nimeutumia ukawa nuru katika giza la wengine, au nimekuwa mbinafsi kama yule mgombea au daktari au yule sharobaro aliyechukua begi la shule la mtoto akaruka nalo? Tutumie karama zetu za kiroho kwa ajili ya wengine, tusije tukaambulia begi la shule tukapotea. Ndugu zangu, katika kitabu cha Hesabu lile somo la kwanza, Dominika ya tarehe 26 mwaka B wa Kanisa, Musa alimuuliza Yoshua, je, wewe unamsikiliza huyo chaumbea aliyekuja kuchongea watu wanaotoa karama kambini? Kwa nini wivu sasa? Unaniambia nikawakataza waliokuwa wanatoa unabii wasitoe unabii, wasitoe utabiri. Je, na wewe umekuwa na wivu kama wao? Musa kwa kumwambia Yoshua maneno ambayo tumeyasikia katika hilo somo la kwanza ambao tutalisoma, ambao mjasoma mkasome, aliweka wazi kwamba karama za kiroho hazina mipaka. Kila mmoja aliye na karama za kiroho, iwe ni uponyaji, kama kwenye somo lile la Injili tunasikia watu wanafukuzwa mapepo, wanatolewa mapepo, au ni karama ya unabii, ameitwa kuwa mshirika wa ujenzi wa mwili wa Kristo. Hizi karama hazipaswi kutumiwa kwa kujipatia umaarufu au kutaka sifa au faida binafsi, bali zote zimepangiliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuimarisha imani ya wengine na kuwasaidia katika matatizo yao. Yesu alipoona wanafunzi wake wanamzuia mtu asiyekuwa miongoni mwao ambaye alikuwa anafanya miujiza, aliwaambia, yeyote asiyekuwa kinyume chetu yuko upande wetu. Nenda kasome Injili ya Marko sura ya 9 aya 38 hadi 40. Karama, ndugu zangu, ni zawadi kutoka kwa Mungu, hazihitaji kibali cha wanadamu. Lakini je, tunazitumia kujinufaisha au kujenga mwili wa fumbo wa Kristo? Karama hizi zinahitaji sana kutii na unyenyekevu kwa Mungu na kwa mamlaka yake ili zifanye kazi na ziwe na maana. Paulo anasema karama hizi zinatolewa kwa faida ya wote. Nenda kasome waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 7. Acha ujinga wewe ukafikiri pengine una kipaji, unatikisa kila mahali huko wewe. Unajidai unagawa mafuta ya upako, unajidai unagawa sijui chumvi za upako, unapaka watu upako, unapaka watu chumvi, unakuwa kama uteshu. Unajidai kama unatoa maji ya upako. Wewe, karama hizo ni kwa ajili ya faida ya wote, usifikiri ni ya kwako, kwa ajili ya kujipatia manufaa yako. Hivyo kama una kipawa cha unabii, basi unaitwa kuwa sauti ya Mungu duniani. Kama unaweza kufukuza pepo, basi unaitwa kulinda maisha ya watu dhidi ya nguvu za giza. Kama una karama ya kujali, unaitwa kumwokoa mtoto anayeteswa, na wako wengi sana siku hizi, na mwingine kuachwa afya kivyake, kama yule mtoto ambaye aliachwa. Watu ambao ni wakubwa kabisa kwenye nchi wamesahau wajibu wao. Daktari, waziri mtarajiwa, bunge huyo, wote wameondoka, wamemwacha mtoto ndani afie ndani kwenye ndege. Kweli usisahau, nguvu hizi za kiroho sio zako binafsi, hata za kimwili, ni zawadi za Mungu kwa ajili ya kuimarisha jumuiya ya waamini. Namba tuangalie sehemu ya tatu ambayo inahusu hukumu ya mwisho. Ndugu zangu, tutatoa hesabu ya kila mali tuliyojipatia na karama tulizopewa na Mungu. Hakuna kitu kitapotea tusiulize. Hivi mnajua kwa nini nguruwe ana mkia mfupi na mdomo mbaya uliosakafiwa?
Zamani nguruwe alikuwa ni mnyama anayeongoza kuwa na mkia mrefu na pua nzuri kuliko wanyama wote. Alipewa kazi na baraza la wanyama kutunza ufunguo wa stoo wa pumba na makombo ya wanadamu, lakini kwa uchoyo na ubinafsi wake alikula chakula chote stoo peke yake, akanenepa, akanona, oh, tena akanenepa sana. Na hivi alivyokufa siku ile ya mwisho, akaenda moja kwa moja mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Mungu akamuuliza, kwa nini ulipewa ufunguo wa stoo ya chakula ukala chakula chote ukawanyima wanyama wengine? Sina kuuliza wewe. Nguruwe kimya, haongei chochote. Basi Mungu akamfinya sikio lake. Kwa nini? Mbona hujibu? Hadi sikio likawa jekundu. Nguruwe kimya. Akamfinya kila mahali hadi nguruwe mwili mzima akawa mwekundu. Sinaongea na wewe hivi haujibu? Mungu alipoona huyu anadharau, akachukua yule nguruwe akamshika kwa mkia, akaanza kumzungusha, akamzungusha, akamzungusha, anamwambia, kwa nini wewe ulipewa funguo za stoo za pumba na makombe ya chakula cha binadamu ukawa mchoyo, ukala ukanenepa? Ona ulivyonona na mbwa miguu yake imekonda, hebu angalia inafaa na spoko za baskeli. Sasa alipokuwa anamzungusha hiyo Mwenyezi Mungu, mara pap, mkia ukakatika ti, nguruwe akabaki na kipisi cha mkia, akachomokea kwenye dirisha la mbinguni, akadondokea duniani. Nguruwe, hey, niokoeni nakufa! Mara pu, akadondokea pua ikawa chapati. Ndugu zake wakampeleka hospitali. Alipona, lakini alibaki na kilema chake, pua yake ikawa mbaya kuliko wanyama wote. Ndugu zangu, tunapaswa kujitathmini leo. Hivi mali niliyokabidhiwa ni ipi? Mali niliyoaminishwa na Mungu na au mali niliyoaminishwa na kikundi au rambirambi au mali ziko tena nyingi au mirathi au wananchi wenzangu wamenipa mali ni ipi? Ili vipaji vyangu viweze kuonekana kadiri Mungu anavyotaka, vitumike kadiri Mungu anavyotaka. Vipaji vyangu ni vipi? Na naitumiaje mali na karama zangu kusaidia wengine kama ilivyo matashi ya Mungu? Matashi ya Mungu ni yapi katika hiki ambacho ninacho? Iwe ni mali, iwe ni karama, au najinenepesha tu nafsi yangu? Nabii Malaki, kumbukeni jamani, anatuonya dhidi ya kuwakandamiza maskini. Mungu anasema kuwa siku ya mwisho nitamshuhudia yule anayewadhulumu wafanyakazi maskini na wageni. Kitabu cha Malaki kasome sura ya 3 aya ya 5. Yesu anaweka wazi kwamba tutatoa hesabu ya jinsi tulivyotumia mali zetu. Katika Injili ya Luka, Ibrahimu akiwa amempakata Lazaro maskini kifuani mwake kule paradiso, anamjibu tajiri aliyekula maisha, aliyeponda mali akiwa duniani, anamjibu kule moto, tajiri kwa motoni hapo, anamwambia wewe ulipokea mema yako wakati wa uhai wako, na sasa umeachwa na tabu, na huyu anakula kuku, anakula bata kwa mrija mbinguni, ni zamu yake huko paradiso kula bata, na usiniangalie kwa huruma. Unasikia eh? Injili ya Luka kasome sura ya 16 aya 25. Je, mali yako ni kama mti wenye mizizi mirefu unaotoa kivuli na matunda kwa wengine, au ni jumba la kifahari lililojengwa kwenye mchanga ambalo litasambaratika siku ya mwisho, siku ya hukumu? Sikiliza, kitabu cha Ufunuo kinatuambia kwamba siku moja, siku ya hukumu hiyo, miji mikubwa ya wafanyabiashara italia kwa uchungu. Kwa mfano, mji wa Babiloni, mji wa matajiri, mabepari na mabeberu, siku ya mwisho utatamkiwa maneno haya. Sikiliza: ole ole kwako Babiloni, mji maarufu na wenye nguvu! Kwa muda wa saa moja tu adhabu yako imekupata. Wafanyabiashara wa dunia watalia na kumfanyia matanga, maana hakuna mtu anayenunua tena bidhaa zao, hakuna tena kununua dhahabu yao, fedha, mawe ya thamani na lulu, kitani na nguo za rangi ya zambarau, hariri na nguo nyekundu, vyombo vya kila aina vya miti ya pekee, vyombo vya pembe za ndovu, Vya miti ya thamani kubwa, vya shaba, chuma na marumaru, mdalasini, viungo, ubani, manemane, udi, divai, mafuta, unga wa ngano, ng'ombe na kondoo, farasi na magari ya kukokotwa, watumwa wao na hata maisha ya watu. Anaendelea kusema kwamba wafanyabiashara wanamwambia, faida yote uliotazamia imetoweka na utajiri na fahari vimekuponyoka, hutaweza kuvipata tena. Wafanyabiashara waliotajirika kutokana na mji huo watasimama mbali kwa sababu ya hofu ya mateso yake mji huo. Watalalamika na kuomboleza wakisema, ole ole kwa mji huu mkuu. Kasome, nakwambia kasome, wewe unanisikiliza hapa. Kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 18 aya ya 10 hadi ya 16. Sio kasema natunga maneno yangu. Mali hizi zitakuwa zimetumika kwa faida gani? Kwa faida gani? Wengine watalia, wengine wataomboleza, lakini watakatifu watafurahia kwa sababu wao waliona mbali zaidi ya dhahabu na fedha. Je, sisi wapendwa tunaona mbali zaidi ya dhahabu na fedha? Je, tunaona mbali zaidi ya vipawa, vipaji, karama tulizo nazo? Je, watu wanatusifia kwamba tuna karama, ndiyo, lakini je, tunaona mbali zaidi ya hilo na tutumie vizuri hizo karama? Mwisho, swali lile ambalo mwanzoni nimeanza nalo, naomba tulirudie tena. Je, utajiri wako ni mwisho wako au ni mwanzo mpya? Ni bomu lako la kujilipulia siku ile ya mwisho au ni ndege yako ya kwenda mbinguni? Ndugu zangu, tukifunga safari hii ya neno la Mwenyezi Mungu, tumeona kwamba utajiri wa kimwili na kiroho ni kama panga lenye makali kuwili. Ukitumia panga hilo vibaya la utajiri, unaweza kuwa kifungo cha milele. Utajiri huo utakuwa kifungo cha milele. Ukitumika vyema, utajiri unaweza kuwa njia ya kwenda mbinguni. Mungu anawapenda maskini. Kumbuka wewe, yeye ni baba wa yatima na mtetezi wa wajane, Zaburi ya 68 aya 5. Na ameahidi kwamba maskini watairithi nchi, kitabu cha Isaya sura ya 29 aya 19. Hivyo tunapohusiana na utajiri na tunapotamani kukaribia utajiri huo na kazana huku na kule kutafuta mali, hata kanisani hatuendi wakati mwingine, lazima tuombe pia macho ya kiroho. Ndugu zangu, utajiri sio kitu kibaya, bali kutumia vibaya ni kufanya vipofu, mwisho wake ni kutumbukia shimoni mwa maangamizi. Ninawahimiza ndugu zangu wapendwa, tusitende kama mji wa Babeli uliowekea hazina zake duniani. Kumbukeni hukumu ipo, tutatoa hesabu kwa Bwana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya 17 hadi 21. Kumbukeni maneno ya Yesu, jiwekeeni hazina mbinguni, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 20. Maskini ni mfano wa utakatifu mbele za Mungu. Tujitahidi kuwasaidia maskini wa roho na mwili kwa mali na karama zetu tulizo nazo, kwani nao ni dhahabu ya ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, tuombe neema, tutafute upendeleo kwa maskini. Hao ndio wanaopokea kadi zetu za kuingia kwenye karamu ya mbinguni, na hao ndio wanaotupatia kadi hizo. Hivi maskini akipiga kura leo hii niende mbinguni au motoni, watanipigia kura niende wapi? Hivi mali na karama tulizo nazo, nilizo nazo, ulizo nazo wewe unanisikiliza hapa, au unazotafuta kila siku, unahangaika asubuhi mpaka asubuhi, unahangaika Jumatatu mpaka Jumapili, hata kanisani uende, unahangaika kuanzia Januari mpaka Disemba uende hata kanisani. Mali hizo unazotafuta hivi usikute ni bomu la kujilipulia siku ya mwisho eh? Au ni ndege ya kusafisha kwenda mbinguni?